Leo hii hapa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika majira ya saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki tutashuhudia mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Tabora United utakaopigwa katika dimba la Azam Complex. Kuelekea mchezo huo, hapo timu ya Yanga Sports Club itaenda kwenda kuwakosa wachezaji wake wawili muhimu, na hapa si wengine bali ni mabeki wawili wakati ambao wanakuwa wanaanza katika first 11 ya timu ya Yanga Sports Club, na hapa si wengine bali ni Ibrahim Bacca ambaye alipewa kadi nyekundu katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Azam FC, ambapo kwa upande wa Ibrahim Bacca katika mechi zote za mwezi wa 11 za Yanga Sports Club, nikimaanisha kwamba mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara ukiachana na mchezo wa kimataifa hatacheza kwa sababu ilikuwa ni nyekundu moja kwa moja ambayo itamfanya akae nje ya uwanja kwa jumla ya mechi tatu. Lakini pia kwa upande wa Dickson Job, yeye alikuwa ana adhabu ya kadi tatu za njano, hivyo basi katika mchezo huu wa leo dhidi ya timu ya Tabora United ataukosa, lakini katika michezo miwili iliyobakia ya mwezi wa 11 atacheza pamoja na mchezo mmoja wa kimataifa. Hivyo basi katika upande wa mabeki katika timu ya Yanga Sports Club leo tunatarajia kwamba Azizi Andabwile pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto watasimama katika sehemu ya ulinzi kuilinda timu ya Yanga Sport Club. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kuhusiana na jambo hili hapa hivi? Naweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante.